Na Serengeti.
Mambo.
Tayari. Let's go. Yes, bana, it's another Monday tunakutana kwenye ENEWZ. Yeah. Na oya, pita basi kama unapita bana. Uko tayari? Yes, bana, it's another week of course. Tunakutana tena kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago. Asante sana kwako ambao unaifuatilia show. Of course, it's 2018 na kama kawaida of course ENEWZ ya EastAfricaTV kama sehemu ya kazi yetu tunazidi kufikisha zile habari zote za burudani na za kuburudisha kutoka Bongo na nje ya Bongo. Pia ni wiki nyingine na ni muda mwingine wa wewe kujaribu bahati yako, na kukumbusha kwamba unapozidi kucheza Tatu Mzuka na kushinda, na ndio hivyo ambavyo Tanzania pia nayo inashinda. So play and win Tatu Mzuka popote pale ulipo Tanzania, kwenye mkoa wote. Kila Mtanzania ana haki ya kucheza Tatu Mzuka baada ya kuwa na zaidi ya shilingi 500 tu kwenye simu yako. Kama unatumia mtandao wa Vodacom unachagua kulipa kwa M-Pesa. Kama unatumia of course Airtel au Tigo, basi option yako ni ya kulipa bill na kuweka namba yako ya kumbukumbu ambayo ni 555111 na kwenda kuchagua namba zako tatu zile za bahati, namba zako tatu za ushindi ambazo zitabadilisha maisha yako. Inaweza kawa ni 994 bila kuacha nafasi unaandika EATV. So ni 994 EATV, moja kwa moja unaanza kucheza Tatu Mzuka kwa kuweka kiasi cha kwanza cha pesa ambacho unataka kucheza wiki hii. So play and win Tatu Mzuka. At the same time nawapa shout out za kutosha Coca-Cola, onja msisimuko wa Coca-Cola popote pale ulipo kwenye haso zako mwaka 2018, hukamatiki na wala hushikiki when you balling and when you rolling with Coca-Cola. Mimi naitwa Sam Misago, karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Yes, sababu tuendelee na ENEWZ ya EastAfricaTV. Miongoni mwa stories zetu kubwa leo, Sam Ukweli anasema kwamba mastaa wa kike wengi wamemtafuta ili wafanye naye kiki.
Kwa sababu mimi wapo mpaka wanawake ambao wananifuata mastaa, bwana nataka mi niwe na wewe.
Nuru the Light anasema kwamba mziki wako ukishindwa kufanya vizuri Tanzania, basi hata nje pia utashindwa kufanya vizuri.
Tunataka kuwa ki-international. Yaani mafans wetu wenyewe hawajui vitu vingine ambavyo viko international, lakini they require wewe ufike ki-international.
Stay tuned kwa ajili ya story zote hizo kubwa. Leo kwenye KKM kutoka katika mitandao niko na tweet maarufu ya mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki kupitia chama cha Chadema, Mheshimiwa Joshua Nassari, ambaye yeye kwenye Twitter weekend hii aliandika: ni dhahiri Tanzania tuna wasanii wanafiki sana ambao ni mzigo kwa jamii. Msanii anaimba mapenzi 24/7 halafu huku kwenye mitandao ya kijamii anajifanya activist, yani mwanaharakati. Kutwa amegeuka mwanafalsafa. Sasa kule ambapo una audience kubwa, si ndipo pa kuyasema haya unayoyahubiri huku kwenye TL, akamaanisha timeline. Of course, Mheshimiwa Joshua Nassari alikuwa ameandika tu hiyo tweet na hakumlenga wala kumtag msanii yoyote, ila mashabiki wa hip hop walimtag sana NikkI Wa Pili, kicha kumfanya NikkI Wa Pili aje kwenye hiyo timeline na kutoa mapovu yake. NikkI Wa Pili aliandika, usikae kiasara, tumia akili yako, alafu wasanii wanatafuta hela waende maisha yao. Alafu NikkI Wa Pili akaandika tena, kihasara, good boy, kiujamaa, staki kazi, baba Swale, mavijana, watoto wa Mungu, madaraka, hatuendani, excellent. Zote hizo kazifanya NikkI Wa Pili. Baada ya hapo of course, Mheshimiwa Joshua Nassari aliandika, nimemtaja mtu kwenye tweet yangu chief, mbona wapo wengi? NikkI Wa Pili mapovu yakaendelea kumtoka. NikkI Wa Pili akaandika, wimbo wangu wa mwisho unaitwa Kihasara. Wakati wa kampeni wanasiasa pande zote walilipa wasanii kuimba nyimbo za matusi na kashfa, eti leo wanashauri wasanii waelimishe, na vijana wasiopenda kuchambua mambo hujitokeza kushangilia fikira kwa ajili yako bro. NikkI Wa Pili akamaliza kwa kusema, wanasahau good boy, kiujamaa ni aje ni vipi, kihasara, madaraka, karibu tena, steam zimelipiwa, lucky me. Tatizo vijana hawapendi kufikiria kwa akili zao, wanapenda mawazo ya kuokota. Ni miongoni mwa tweets ambazo zilikuwa maarufu sana Twitter, Instagram pamoja na Facebook weekend hii. Of course inahusu baadhi ya wasanii ambao ni wanaharakati sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwenye mziki wao hawa reflect kile ambacho wanakizungumza huko. Yes, bana, tuendelee na ENEWZ ya EastAfricaTV. Sam Ukweli is back kwenye Bongo Flava na kupitia Friday Night Live weekend hii aliniahidi kwamba ana ngoma zaidi ya 7 zipo studio na zitatoka muda wowote. Kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV leo anathibitisha kwamba Mastaa wengi wa kike Tanzania wamekuwa wakimtafuta wafanye naye kiki, lakini pia anasema kuhusiana na kauli ya meneja Maneno kwamba wakati anamsimamia Sam wa Ukweli, Sam wa Ukweli alikuwa miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanaongoza kwenda kwa waganga ili muziki wake ufanye vizuri, kwamba kauli hiyo pia ilikuwa ni ya kutengeneza kiki. Tuko na Sam wa Ukweli leo kwenye ENEWZ.
Mimi wapo mpaka wanawake ambao wananifuata mastaa, bwana nataka mi niwe na wewe, labda tutengeneze hivi, lakini sasa naangalia inanipa nini?
Mastaa wa kike wanakuomba mtengeneze kiki.
Wengi sana, wengi.
Mmoja.
Usitake kunigombanisha bwana, wapo. Wapo, ikifika time nitakwambia. Ila sasa hivi wapo. Mtu mwingine anakuambia bwana, mimi na movie yangu nataka kuachia, lakini hapa anataka kufanya kitu kidogo kiwe tofauti. Nikamwambia mimi napata nini? Namueleza tu napata nini. Anaweza kukwambia akakutajia kiasi ambacho anataka kukupa, unamwambia hichi kitanichafua kwa sababu mimi nina familia. Na familia ziko pande nne, kikeni, kiumeni. Na mwanamke ambaye unamuoa naye ana kikeni na kiumeni. Je, unaponichafulia mimi familia yangu? Kwa sababu mimi naweza nikasema natoka na wewe, kumbe sitoki na wewe. Alafu katika maisha mimi mtoto wa Kiislamu siwezi kujiongopea.
Mastaa wanamuomba Sam kufanya naye kiki.
Yeah, wengi. Wengi tena wakubwa sana. Wengine marafiki zangu. Na hivi nimezungumza wanajua. Wapo, yani kabisa yani hapa nyewe nikisema niwataje itakuwa tatizo. Wapo siamini.
Mmoja.
Sitaki kumzungumzia. Unajua kuna mtu mwingine ukimzungumzia akasema kwa nini kanitaja mimi, kwa nini simtaje na fulani? Wapo tena wengi. Wengi mpaka vitu vingine mpaka kwenye magazeti wanakuja, bwana mimi nataka nitengeneze story fulani. Nataka niseme labda mimi natoka na wewe au na ujauzito wako lakini ulitoropoka. Sasa unamwambia, unamwongopea nani?
Wacha uonge onge, milele tu, nakufana wewe,
Brother Maneno mimi ni kakaangu, lakini yeye ana mipaka yake, mimi na mipaka yangu. Mimi nizungumze kitu kimoja, si habari za kweli, kwa sababu katika maisha kila mtu anapambana. Hapa tulipofika, ukitaka kujua historia ya mtu ni vitu vingine tofauti. Katika maisha ya muziki kuna wengine wanataka kutengeneza kitu ili apate nafasi labda ya kusikilizwa au ya kuongea ili watu mimi nataka niseme kitu kimoja. Mimi Maneno tunaheshimiana. Nilisikia hiyo story alizungumza, lakini nikashangaa kwamba kama ningekuwa natumia uchawi au ningekuwa nafanya ushirikina, basi ningekuwa ni mwanamuziki ambaye ningekuwa naogopeka. Na sio wote ambao wanaogopeka sasa hivi au ambao wana nafasi ya juu kwamba wanatumia ushirikina. Kila kitu kina time. Tukizungumza hata kwenye mitume hapa, Isa alikuja kwa wakati wake, Muhammad kwa wakati wake. Mimi nasema tu brother, wakati wake bado. Ukifika wakati wake na yeye watamuelewa. Aendelee kufanya muziki kwa sababu yeye naye kaingia kwenye tasnia ya music, kaacha manager, yuko kwenye muziki. Kwa sasa hivi tuna competition, tunapambana. Wote tunategemea barabara moja, kuna lami na rough road. Kwenye lami kuna matuta na kuna sheria na taratibu. Rough road unaweza ukaendesha mwenyewe unavyotegemea kuendesha. Mimi cha kumshauri tu kakangu Maneno, mimi nimemsikia, lakini nimwambie tu yeye kama kaka, kama alikuwa anaona hili jambo si sahihi, yeye alichukua uamuzi gani? Maana unajua kuna vitu vingine usimkataze mtoto kunywa chai, umwambie madhara yake. Ili nataka nilizungumzie ukweli. Yeye aliniambia, alinipigia simu kama bwana mdogo wangu nataka kidogo nizungumziwe na nini, nitaliongea hili ingawa litakuchafua. Mimi nikamwambia kwangu mimi alinichafui kwa sababu umezungumza wewe. Mimi imani yangu iko pale pale.
Kwa hiyo alikuomba kwamba akaseme kwamba wewe ulikuwa unaenda kwa waganga.
Si mimi tu, wasanii wengi. Unajua sisi wasanii tuna tabia ya kukutana.
Kwa wewe alikuomba kwamba anataka kusema hivyo.
Mimi sio kuniomba tu, alikuja home. Mimi Maneno unajua katika harusi yangu alinisimamia yeye.
Alikuja home kuomba kwamba anataka aseme wewe ni
Kaja akaniambia mdogo wangu naachia wimbo. Na kipi cha kuja nacho? Kwa sababu wewe una brand tayari. Mimi nina kipi? Mimi nilikuwa manager, nitazungumza nimsimamie Sam Ukweli, nimsimamie fulani, nimsimamie fulani. Je, nina kipi cha kuzungumzia? Nikamwambia wewe angalia. Akaniambia mimi na wewe kwa sababu hatuna ugomvi na najua huwezi kuongea chochote kibaya na huwezi kuweka kinyongo chochote. Mimi nataka kufanya hivi. Nikamwambia sahihi, kama unaona kwako kina faida.
Nipe nilewe penzi semi nimekunywa bia, mgongoni ushuki, unanikanda tu wewe mama mai, you're my only one, wengine wote kopi, baby umeniweza.
Yes bana, msanii maarufu wa kike wa Bongo Flava, ulimfahamu kupitia kolabo tofauti alizozitoa na Bob Junior kama Muogo na Andazi way back then. Nuru Delight amerudi tena Tanzania kutoka Sweden kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV. Nuru alitoa rekodi yake mpya weekend hii na ametufahamisha kwamba hata kama unaishi nje, hata kama muziki wako unaofanya sana nje, usipokubalika kwanza Tanzania, ni ngumu sana kwa muziki wako kufanya vizuri huko nje unapokwenda.
Kwanza anza nyumbani. Yaani huwezi kusucceed kule kama hapa nyumbani hauna success. It depends sasa. For me it was different kwa sababu nilikuwa tayari sehemu nyingine ambao nilianza mziki and from there nikawa successful there. Na mimi pia ilikuwa the same thing nilipofika hapa kwa sababu sikuwa nafanya Bongo Flava kule. So when I came here lazima nifanye homework yangu, nitizame soko hapa likoje, pakoje, naweza nikafanya nini. Ndio that was my first time hata kuandika nyimbo ya Kiswahili. So vitu kama hivyo. So lazima homework yako uifanye, ujue kwamba okay, huku napotaka kwenda pia kufanya pakoje. Exposure ipo of course. Leo utafanya mziki hapa, utakuwa successful, utapata show, utasafiri. Sasa pale tena narudi tena, it's up to you wewe kama wewe sasa. Wewe unataka kitu gani? Na ukisema exposure, sababu kuna watu wana exposure lakini hawajaelimika. Sijui kama unanielewa. Yaani wamesafiri sana lakini ushamba bado wanao. Yaani hiyo haitotoka kwenye damu yao.
Wamesafiri kwa, unamaanisha kufanya show, wamesafiri kimaisha?
Yaani ni kwamba unaambiwa kwamba kuna watu wamesoma lakini hawajaelimika. They know how to read and write but hawajaelimika. And it goes the same way na mtu ambao mimi leo nitatoka nitaenda labda bara la Ulaya, lakini kama sitokuwa exposed even there na kuchukua kile kizuri cha kule na kukinfuse that kwenye maisha yangu, alafu na culture yangu pia na kuviweka pamoja, then sijaelimika. So that it was just niko pale tu, lakini mentality yangu bado iko Kimanzese, iko Kiubungo, umenisoma? So that is why nasemaga sometimes hata sisi industry yetu kukua itachukua muda kwa sababu bado tuna think locally. Kuna vitu vingi sana ambavyo we need to fix kabla kusema tunataka kuwa ki-international. Yaani mafans wetu wenyewe hawajui vitu vingine ambavyo viko international, lakini they require wewe ufike ki-international, but they don't have the knowledge kwamba inakuwa kwaje. So I think it goes both ways. Yaani sisi wasanii kuna vitu tunahitaji na pia mashabiki kuna vitu wanahitaji kujielimisha.
Kweli wewe wanipenda, kweli wewe wanijali, kweli wewe wanipenda. I give thanks to the Lord for you. Kweli wewe wanipenda, kweli wewe wanijali, kweli wewe wanipenda. I give thanks to the Lord for you.
Bana, story nyingine kubwa leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV katika story za mbele inatoka Hollywood, ambapo tumefahamishwa kwamba Samuel L. Jackson ataigiza kwenye filamu mpya ya Shaft. Hii ni miongoni mwa zile filamu ambazo zina story ndefu toka miaka ya 70 zimekuwa zikifanyika na kila mara wanatoa toleo jipya la filamu hii. Of course hii ni mara ya pili tena Samuel L. Jackson anaendelea kuigiza kama Shaft, only this time anapewa kolabo ya mastaa wakubwa wa muziki kutoka mbele. Method Man kutoka Wu-Tang Clan ataigiza kama rafiki wa Shaft kwenye filamu hiyo. Usher Raymond ataigiza kama mtoto wa Shaft kwenye filamu hiyo mpya ya Shaft ambayo ni toleo jipya. At the same time tumefahamishwa kwamba filamu hii itatoka, itakuwa ni June tarehe 14 mwaka 2019. Ni miongoni mwa filamu maarufu sana mbele ambazo zimeigizwa na star mkubwa wa filamu, namzungumzia Samuel L. Jackson. Hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV.
No, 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 no odds in that job. Just gotta find a more intelligent way.
Yes, of course, it's time for your favorite segment, ile time ambayo tunaingia mtaani na a story, kauli, topic maarufu ambayo wewe ungependa kuizungumzia, of course, kuhusiana na mastaa wako wa muziki na filamu Tanzania. Leo tuko na star wa muziki wa dance Christian Bella. Hivi karibuni ulipata story kwamba Christian Bella alihusishwa na matumizi ya dawa za kulevya. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tuliingia mtaani na kuzungumza na mashabiki wa muziki wa dance, wanamwambia nini Christian Bella baada ya kusikia taarifa hizi. Wamefunguka kwenye cheche.
Kwa kweli Ni taarifa ambayo ni ya kushangaza zaidi kutokana na kuwa Christian Bella yeye ni msanii mkubwa na pia ni anaimba nyimbo ambazo zinaelimisha jamii. Sasa kutokana na kitendo chake hicho cha kuhusishwa, pia ningetoa labda ushauri kwa sababu hicho kitendo kinatia doa tasnia nzima ya muziki.
Tumepoteza wanamuziki mbalimbali kutokana na hayo mambo ya madawa kulevya ikiwemo Ray C. Kwa hiyo nilikuwa na shauri aachane kabisa na hayo madawa ya kulevya ili tusimpoteze.
Christian Bella ni msanii na kama unavyojua msanii ni kioo cha jamii. Sasa yeye kama yeye akianza kujihusisha na mambo ya madawa kulevya, anategemea mashabiki tufanyaje? Kwa sababu kama ni msanii anategemea sisi tumtizame.
Kama anajihusisha aache na madawa kulevya, lakini vile vile pia nisingependa kutoa hukumu kwake kwa sababu hizo ni tetesi tu na haijathibitika kuwa kweli anatumia au si kweli. Kwa hiyo pia ushauri kwa watu wengine pia waache pia kumshambulia Bella kwa sababu haijathibitika kuwa ni kweli anatumia au hatumii.
Wapige kelele siwasikii, raporapolila midomo yao kama oni, wakiongea wanapuliza, wabaki wakibabanganya wakiropoka, sisi tuchape lapa.
Yes, of course, ni ule muda ambaye kila Mtanzania ana haki za kusema it's a new year and new me. So kama ni new year, new you, basi jaribu zaidi uwezavyo kucheza Tatu Mzuka ili pia mkwanja wako na maisha yako financially yabadilike, right? Nakumbusha kwamba unapocheza Tatu Mzuka na kushinda, pia Tanzania inashinda. So play and win Tatu Mzuka. Kama unatumia line ya Vodacom unachagua option ya kulipa kwa M-Pesa. Kama unatumia line ya Tigo au Airtel unachagua option ya kulipa bill na kuweka namba yao ambayo ni 555111. Unakwenda kwenye step ya pili ya kuchagua namba zako tatu za bahati 774, bila kuacha nafasi pale katikati unaandika EATV na kwenda kuchagua kiasi cha pesa ambacho ungependa kuanza nacho. Unaruhusiwa kuanza na kiasi chote kuanzia shilingi 500 na kuendelea. Nikumbushe kwamba wapo watu ambao walianza na 500 na wakashinda mamilioni ya pesa. So it's up to you na bahati yako. Play and win, cheza na ushinde Tatu Mzuka kwenye mkoa wote pote pale ulipo Tanzania. It's your boy Sam right here, nawapa shout za kutosha Coca-Cola kwa mashavu ambao amenipa toka 2017 mpaka 2018. We're still balling and we're still rolling with Coca-Cola. So onja msisimuko wa Coca-Cola kwenye mafanikio yako, kwenye hustle zako, hukamatiki na wala hushikiki. When you balling baby, when you rolling with Coca-Cola. Mimi naitwa Sam, asante sana kwa kutazama E-News ya EastAfricaTV.
Oh yes, ni time ya Hello 5 kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzuki, I sorry baby. Eh bwana, huyu hapa anaitwa Constantine wa Mwanza Nyegezi, anasema Hello 5 zake ziende kwa mamake mzazi, baba yake pia pamoja na dada zake, bila kusahau marafiki zake wote, Raymond, Alfred, Grayson na wote wanaomfahamu, bila kumsahau mamake mdogo Deborah. Yeye amemalizika kusema Hello 5. Oh yes, huyu hapa anaitwa Mariam kutoka Stakishari Ukonga, anasema anaangalia E-News Shola Kibabe, anawatakia Hello 5 mabesti zake wote.
E-News.
Na Serengeti.